Of Kenya to have a medical cover. Ndio tupunguze the out of pocket expenses for families, and therefore the disposable income will go up once you save on out of pocket expenditure on health. Watu wengi wanafikiri hii mambo ya health ni rahisi. Ni sio rahisi, ni ngumu. It's very difficult. Even developed countries, they tried universal health care and there is a lot of resistance, just like we are having resistance here. America, they had Obamacare, Supreme Court ilikatakata ikabaki nusu. President Kibaki alijaribu universal health care when Charity Ngilu was minister, ikapigwa siasa kama hii ya saa hii, Mzee Kibaki akawachana nayo. President Uhuru in his second term alikuwa na Big Four agenda, moja ilikuwa housing, ile nyingine ilikuwa nini? Universal health, si ndio? Again siasa ikakuja, akawachana nayo. I remember that time I was in the leadership of Senate. So tulijaribu kusaidia ndio tutetee hii kitu ya universal health cover, hii mambo ya medical. So Rais Uhuru akatuita, deputy yake alikuwa hapo, President Ruto saa hii alikuwa deputy siku hiyo, and a few leaders wa bunge. And then when the report came that people don't understand this mambo ya health insurance and they are opposed to it, I remember President Uhuru turned to his deputy akamuuliza, "Sasa wewe William, si wewe uko na nyumba? Si mimi niko na nyumba?" Akatuuliza, "Nyinyi mko na nyumba? Sasa kama tuko na nyumba tu, hii kitu inatusumbua kwa nini? Tuwachane nayo kama watu wamekataa." But you see, with the benefit of hindsight, I really hope we had proceeded with universal care in 2018, because today, almost 40 million Kenyans would be under the medical cover. We did not succeed that time, but this time round, trust you me, we'll succeed. Yes. Because NHIF had only 9 million people covered all these years. 9 million. Today, in 4 months, since we started in October, pigieni Kimani Ichung'wah makofi. And for the avoidance of doubt, kiongozi wa walio wengi zaidi is not only the leader of majority, but he's the leader of the broad-based majority.